Karibu sana ndugu msikilizaji kipenzi chetu. Karibu tena msikilizaji wa MSA TV ambayo ni TV ya Wakongomani wote waishio hapa South Australia. Ni mimi mtangazaji wako Le Simple Diallo nikikuletea makala ya leo. Leo nimepata muda wa kumtembelea kiongozi au presida wa Communauté Congolaise ambayo inaishi hapa South Australia ili kujua nini kinachoendelea katika community yetu au katika taifa letu la Wakongomani hapa South Australia. Ikumbukwe kwamba presida huyo wa Wakongomani ambaye ni ndugu na mheshimiwa Seraphin Mbilichi Shindano, kwa Kibembe ndo tunaita hivyo, lakini mara nyingi wanamuita Seraphin Mbilizi Sindano. Alichaguliwa mnamo mwaka wa 2009, alichaguliwa 2019 kumradhi, na uchaguzi huo ulishirikisha Wakongomani wote au tuseme kabila zote za Wakongomani zilishiriki kwenye uchaguzi huo, na ndugu akachaguliwa na Wakongomani wote ili kuwaongoza hapa tulipo. Na ikumbukwe tena kwenye katiba ya Communauté Congolaise hapa South Australia inasema kwamba kila kiongozi anayeongoza anatakiwa kukaa kwa muda wa miaka 3. Yeye huyo tena anaandaa uchaguzi kwa kumtafuta mrithi wake ambaye atachukua hatamu ya uongozi. Na alivyochaguliwa mwaka 2019 kufika 2020 ugonjwa wa corona ukaingia. Tukaendelea na huo ugonjwa, muda wake ukafika mwisho mwaka 2001. Sasa alitakiwa kuandaa uchaguzi ili tupate kiongozi mwingine, lakini ilikuwa vigumu kuandaa uchaguzi huo, maana sheria haikuruhusu kulingana na ugonjwa wenyewe. Haikuruhusiwa watu 10 kukutana, zaidi ya watu 10. Na maandalizi ya uchaguzi huo ikafifia kwa ajili ya ugonjwa huo wa corona. Na ilipofika mwaka huu wa 2020 mwezi wa 3, Mheshimiwa Seraphin akasafiri kwenda kuangalia jamaa Afrika. Na mnajua siku zote kamati haiwezi kuwa na mtu mmoja, chini kuna wengine ambao wanamsaidia kwa kazi. Alipofika kule Afrika, nyuma yake wale wa chini yake wakaandaa uchaguzi na kumchagua mwenyekiti mwingine kama ilivyosemwa na ilivyofanyika. Na yule ndugu bado angali Afrika. Sasa kufika mwezi wa 6 ndugu akarudi, akakuta tayari uchaguzi umeshafanyika bila ya ruhusa yake, lakini katiba inasema yeye aliye kwenye madaraka ndiye wa kuongoza na kuandaa uchaguzi ili kumchagua mtu mwingine ambaye atamrithi. Ndugu akaja, tulikuwa hatujajua nini anakisema, tulikuwa hatujajua nini kinachoendelea, ikabidi nimtembelee leo niende nikamuulize nini anachokisema, nini maoni yake kulingana na kilichofanyika nyuma yake. Ndugu yangu, nikukaribishe tusikilize nini ambacho Président Seraphin Sindano maoni yake Nini ataambia Wakongomani, nini anachokipanga kulingana na kilichopita, maana ni sheria kila sehemu zote. Kiongozi anayechaguliwa anafanya magabiziano na yule aliyekuwa kwenye madaraka. Hatujui kama yuyo aliyechaguliwa amefanya uchaguzi, amefanya hiyo magabiziano, hatujui. Kwa hiyo karibu sana tusikilize nini anachokiongea mwenyekiti wa Wakongomani. Asante sana, na usikose kusubscribe ili kupata nini kinachoendelea zaidi na kupata taarifa zetu kila muda. Na ukiwa uko na comment, ukiwa uko na mawazo yoyote, toa hapo kwenye comment au tupigie kwenye namba hiyo ambayo imeandikwa hapo chini, na tutawasiliana ili tujue nini cha kuendelea. Subscribe kwenye TV ili kuleta maendeleo katika taifa letu la Wakongomani. Asante sana na karibu, twende tumsikilize mwenyekiti wa Wakongomani ndugu Seraphin Shindano. Asante sana.
Jambo wa Kongomani wote wa South Australia, ni mimi Président wenu Seraphin Mbilizi Shindano. Ni na majambo mawili matatu ya kutaka kuongea na nyinyi leo kufatana mambo yenye ilipitika hapa kwetu kwa South Australia. Mnajua nyinyi wote, wakati nilikuwa sipo, watu fulani waliorganize election, na hiyo election ilikuwa haikukuwa ya kweli, haikukuwa nzuri, kwa sababu kuna vipengele vitatu ama nne, tano, sita vya constitution yetu ama nani yetu ilivunjika, walivunja na ikapitika katika njia zenye haziko kweli, haziko nzuri. Na nilitaka nikuje niongee na nyie leo kwa sababu baadhi ya watu wengi kati yenu walisema Président alikuja hajaongea neno. Wengi walinifuata, waliniuliza, wakasema unasema nini? Nikawaambia mnipe muda wa kufikiria, nitakuwa na muda ambao mnasema, nitasema na nyinyi, nitawaambia yale ambayo nayowaza. Na muda umefika, ndio huu sasa. Nataka niongee na Wakongomani wa South Australia wenyewe walinipatia uongozi, wenyewe walinichagua. Nachukua muda kuja kuongea na nyinyi sasa. Nataka niwaambie kwamba kitu kikubwa katikati ya Wakongomani wa South Australia ni amani, undugu, kuwa na umoja. Na wakati wowote tunataka kufanya kitu, tuache kitu wanaita chuki, tuache kitu wanaita ubaguzi wa ukabila. Ikiwa tumepewa uongozi fulani au nyaraka fulani za uongozi katika community, tukiingia katika hayo mambo tutaacha ukweli na tutakwenda katika njia zenye haziko ukweli. Na ndio mambo yenyewe yalipitika wakati wa election.
Watu walishindwa kuréfléchir par la raison, wakaenda na maemotion, wakaenda na mahaine, wakaenda na machuki. Kitu ambacho mimi nashtumu katika ile election, cha kwanza ni kwamba election ilipitika bila batu kuwa consensuel na bila kufuatilia sheria za uchaguzi wa Congolese community. Sheria ya kwanza ni kwamba wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, liste za wachaguaji zinafanywa na mutualité. Liste za wale wenyewe watakwenda kuchagua zinafanywa na mutualité. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, yafaa kile chumba cha wazee kiwe kinaenea watu 10. Ina maana kila mutualité ilete watu wenye watakuwa wareprésentants yao kule kwenye chumba cha wazee. Hilo jambo halikutekelezwa. Jambo lingine za maliste kutolewa na mamutualité haikutekelezwa. Jambo lingine ni kwamba katika uongozi wa wazee hapawezi patikana mtu mwenye iko chini ya miaka 45. Hiyo nayo haikutekelezwa. Kuna baaventuriers benye balienda wakaingizwa kwa sababu walikuwa na njia zao za kufanya vurugo, wakawaingiza, na wengine walienda wako delegated na mutualité zao. Hizo zote ni sheria ambazo zilivunjika. Kitu kingine, kutokusikiliza sauti ya kiongozi wa communauté kama nilivyokuwa mimi. Mimi ndio nilipewa madaraka na Wakongomani. Yaani katika South Australia hakuna mtu aliye juu yangu katika communauté ya Wakongomani. Na wakati wowote tunataka kufanya election lazima wasikilize maonyo yangu. Watu walifanya election, mimi siku niliwashauria kwa namna zote, hawakunisikia. Lakini kuna mtu ambaye alitoka katika chumba cha wazee alienda Brisbane, na huyu mtu alituma election isifanyike siku yenyewe walikuwa wanapanga. Yaani waliona ule mtu ndio wa muhimu kuliko mimi president. Sasa unaona kama hapo inaonyesha kama watu walikuwa wanafanya vitu na emotion. Bila kuwachosha katika video yangu, nataka niwaambie hivi, kuna watu wenye wako katika chumba cha uongozi wa wazee walipewa uongozi wa hii community, wakaiharibu, waliharibu hii community mpaka kipindi community ikagawanyika kuwa community mbili ama tatu sijui, na wao walikuwa katika uongozi. Yaani ni watu wenye wako na germe za fujo, za ubaguzi, za kugawa watu. Sitaki kutaja jina la mtu. Unakuwa katika chumba cha wazee, pahali pa kuongoza kitu kikue vizuri, wewe unakuja kuleta vurugu ya kugawa watu. Na sisi katika kampeni yetu ya kuchaguliwa tulisema kama tutawaweka wakongomani wote pamoja, na tulifanya. Kila mtu aliona kitu tulifanya. Hatuna muda wa kuonesha vile tulifanya, lakini watu wanajua. Wenyewe waliongoza, hawakuacha kitu, waliacha zero. Lakini tulifika, tulifanya kazi na tulifanya yale tuliyofanya, ijapokuwa tulikuwa na shida za makorona na vingine. Sasa kwa ufupi ni kwamba nataka niambie wakongomani wa ndugu zangu, cha kwanza, mimi kama vile kiongozi wa Congolese community ya South Australia si reconnaître ile election, na uongozi wenye huko mimi si reconnaître. Tangia leo siujui, kila mtu aelewe kama siujui na asikie kama sinasema kama siujui na siujui. Jambo la pili ni kwamba nataka kuambia watu tangu sasa tunakwenda kuorganiser election katika inga mbili tatu. Nitapita tena kwenye mtandao kuwaambia tarehe ya election, kwa sababu mimi ndio nina jukumu ya kuorganiser election. Cha tatu ni kwamba kwa sababu chumba cha wazee hakitumika kazi yake vizuri, sikireconnaître tangia leo. Tutafanya commission électorale Yenye itajihusika na kufanya uchaguzi ule wa haki na wa halali. Hiyo ndio communication yangu nilikuwa napenda kuambia siku ya leo, ya kwamba mujue si reconnaître ile communauté, ile comité yenye ilichaguliwa na élection itaandaliwa huu mwezi wa 9. Sasa nataka niwaambie watu wote wanaitwa, yule ambaye atapostuler candidature yake atapewa maelekezo na ataweka candidature yake, na akipata neema ya kuchaguliwa atachaguliwa. Labda watu wanaweza kuwaza kama mimi nataka madaraka. Chenye mimi nataka ni hiki. Kitu cha kwanza nataka ni ule udikteta, ile hali ya watu kuchukua communauté kama kitu chao privé na kuona kama wao ndio wako na supremacy, wako juu ya kila kitu, neno wanasema ndio itafanyika. Hiyo haitawezekana katika mula wangu, hiyo haiko. Ina maana wale watu wenyewe waliingia katika kuwa uzee, ulianza kuwa président, ukakuwa hivi, ukakuwa visi, ukakuwa hivi, mpaka leo haupendi, unanangania kuikala mu communauté, haupendi kuacha watu wengine nafasi. Hiyo mambo inaisha. Ndio kitu cha kwanza, kwa sababu hiki wenyewe wanafanya leo watakifanya kwangu leo, kesho watakifanya kwa mtu mwingine, na hiyo tabia itaendelea na haitakuwa mzuri. Tunapenda tuinstaure démocratie ku communauté yetu, ikuwe communauté yenye inaheshimia demokrasi. Asante wa ndugu zangu, najua mmenisikia na mmesikia yale ambayo nataka na yenye nimesema, na hiyo itafanyika ikiwa watu watakataa, ikiwa watu wataendelea katika hizo njia, basi hakuna shida. Kuna njia zingine za kudécevoir watu wenye wanaendelea hivyo, kwa sababu mimi niko na légalité, niko légitime hata kwenda na watu sehemu zingine za kisheria, lakini siwezi kufikia pale. Nataka tufanye umoja, tufanye undugu, tuwe kitu kimoja. Niko na ile légalité, niko na ile haki ya kukifanya, nina ile mamlaka ya kukifanya mimi, kwa sababu mimi nimechaguliwa légalement. Na wakati mtu umechaguliwa légalement, roho yako inakuwaka na amani. Ikiwa umepita katika njia zenye haziko kweli, unakosaka amani. Asanteni wa ndugu zangu, na Mungu awabariki mahali popote mlipo. Asante.